Hii.
Mimi unajua unaongea na Toto Misa. Mimi nilikuwa altar boy. So
So unaona
mpaka saa hii bado mimi ni mtu dini.
Sahi ako wasi.
so unakwanga hizo vitu zote ni vitu umeambiwa.
Sahi ako wasi.
Yes.
Hiyo yote mimi wanaiconsider kama noise.
Kila kitu. Eh?
Ule grand kid wa Moi.
Ule mwenye alikuwa anakamatwa.
Yeah.
Niliona hiyo video.
Kwako hiyo ni kama?
That's just nani tu. Nikaa huyo God ulisema ulikamuita mwenye ako unfair. Mbona mtu huyo tycoon analala kwa streets?
Sasa nasikia hiyo statement ikiwa peke yake.
Haziwabambi.
Hazina maana.
Nini, wacha tuhepe fitness kidogo, tutarudi, eh? Hii story yako ya African spirituality, 'cause nakumbuka ukisema hii story kwa Obinna.
Yeah.
Haukuwa unaogopa hiyo backlash? 'Cause me of course mupataga hiyo backlash sana. 'Cause hata majuzi ilikuwa I think on Monday nibaki nimepost video juu ya Japan. Japan wameban, wanasema nini, kutichwa toi religious, kupatia mtoi religious teachings, especially stories za heaven and hell, ina equate to child abuse.
Bro, naweza hamia Japan. Hiyo ndio kitu na struggle nayo saa hii. Na struggle nayo kwa nyumba yangu saa hii. Mtoto ana recite Bible verse, ukimuuliza what does it mean, anasema I don't know. So unashangaa, yani kwa shule mnaenda kufunza mtoto Bible verse ya sentence 5 na hata huwezi mfunza kusoma hata words 3 vizuri bila yeye kustruggle. Lakini Bible anaimba vizuri. Juzi hata mtu yeye ameniambia God bless you. Kaambia hapana. You don't say that, bana.
And we are the G in this house is Gachau.
Unajua the English, kwanza the English language. First of all, Gachau fears no one. Nobody scares Gachau. Zero. Backlash. Ati sijui sasa wata fight back. Piganeni, mtanyamaza tu. Dakika kidogo mnanyamaza, mna give up.
Yeah.
Na Gachau anaendelea life yake.
Nisiluni na Spike wananyamaza.
Kidogo tu, wanapatanga tu joto kidogo hivi. Si ni watu kelele online tu kama kawaida.
Yeah.
Now, nikaambia mtoi, instead ya kusema God bless you, unafaa kusema may infinite abundance flow into your life. So yake nikamsimplifyia, nikamwambia may abundance flow into your life. That is better bana. Kama kuna kitu watu hawajuangi na hawaelewi vizuri. Hii language ya English tunaongeanga bro, inakuanga super coded with spells and kuna customer spell kila siku.
Yeah.
Kiamka asubuhi unaambianga msee aje? Good morning.
Good morning.
Yeah.
Ama unaambia you are awake. Good morning. Si ndio? Enda utafute dictionary, Google what is awake. Awake sasa weka a na wake separate hapo hivi kwa ni kama a wake.
Yeah.
Awake ni kuperform a vigil for a person who is dead. Sawa? So you are awake, you are dead. Hivyo ndio unakuwa ukiambia mtu asubuhi. Then good morning. Kuna morning na kuna morning. Morning ile si ile ya dem yako bro.
Oh, ni
Ila kufa.
Kuna ile ya kufa ile.
gani? Ile MOA.
Hapana.
MOU.
MOU.
Oh, mo.
MOU.
Okay.
Unaona good morning na kuna good morning. Morning ni kama una moon. So unaambia msee you are awake.
Yes.
Nikwambia you are dead. Nakwambia good morning. The universe ikikusikiza hiyo vibration ya kwanza zile words zinaendelea matamshi inaenda kufanana sana, huwa haijui hiyo difference. But pale you are awake, universe itakusikiza vizuri na isikie kweli huyu msee amesema you are awake, you are dead. So good morning. Hivyo ndio unakuwa ukikaa siku ya mtu asubuhi, the first thing you wake up. So sasa yala nikiamka asubuhi, sizi yangu anigote hapo kwa nyumba, naishi sasa na kasizi kangu kadogo. Ananiambia morning, ambia hapana. Niambie habari ya asubuhi. Kama ni aje.
Utaki kizungu kwa nyumba.
The English, we jiulize kwa nini kitambo ulikuwa unatandikwa. Unatandikwa, unavalishwa disc ukiwa primary school, lazima uongee English. English language inakuwa imejaa curses, curses.
Umse.
Curses bro.
Okay, 'cause hii story yako vile umesema hivyo basi imeni bring to story za uboy. Au boy anaitwa nani? Fanya Mambo Kinuthia, 'cause I also reacted to one of his videos ile alikuwa anasema vile ama politicians wana unleash goons na wanafanya maboy wana go out there kuprotest, wana dedi. It means that one day their families will pay. Nacheki. And I remember reacting to it 'cause mi sasa sinaga any level of superstition. So I remember saying that that's bullshit because bad things happen to good people and good things happen to bad people.
And bad people, good things happen to bad. Hiyo ni ukweli.
Nacheki. So nilikuwa nasema that it does not matter how much crime us wamedo and how many tears they've caused, there is no guarantee that they'll ever pay they'll ever pay for their sins.
There's no guarantee. Hakuna. Yeah.
So since we una amini juu ya words, si pia unaamini the same karma and all that shit?
Karma hapana, karma mimi huwa siamini. Mimi naamini in the law of vibration. Kama msee mbaya hivi, kama hao mamadara tuko nao kwa serikali saa hii, ase kawa na vibrate na hiyo frequency that watamada wasee wa ascend into power, wa maintain your power, that is where now good things happen to bad people.
Yeah. Yes.
Na hamuwezi change hiyo, hamuwezi change as long as they are vibrating at that frequency. Na ana vibrate hapo ndio pesa yake iko. Hiyo huwezi mnyang'anya, huwezi. Hiyo mambo ya superstition ama mambo ya karma, hiyo mi huwa siamini hiyo. I also take this spirituality pia with a pinch of salt.
Yes.
Everything lazima uchukue na a pinch of salt. Na mimi na spirituality yangu hakuna siku utakuja upate nimekaa chini na msee na jaribu kumuonyesha vile religion yako ni mbaya ama sijui nini, because I don't give a shit what you choose to believe in.
Yes.
That's none of my business, sindio? Lakini Gachau akisema yeye believe in God, it's everyone's business. Let them suck it up, bana. I don't care.
Hiyo ndio kitu moja ni bamba. Alafu mimi lakini I think with wewe unajua usemage muisema kuimock, like I mock religion because I normally find it to be super fascinating, especially with what we have in tunajua in science.
Yes.
Alafu kitu ni bambaga ni right now unaweza buy telescope. So naambia msee that chukua tu telescope uangalie the stars, si ndio? So na believe God alicreate kila kitu.
Yeah.
Angalia hizo stars zote. Uniambia msee amecreate hizo vitu zote, ana worry juu ya mtu unadinya hapa chini. Hai make sense. Nacheki unapata kuna example nilipatiana ati accident inaenda ku happen kwa Kenyan road, si ndio? Gari mbili zinaenda kugongana juu fala moja ameamua kuruka kwa lens yake. But God hana shughuli ya kusave watu, yuko busy. Budo unadinyana na ujawa. Unadinyana na ujawa. Usha notice?
Kuna mtu amevua ngodha kile. Ako like, wait, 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 wait.
Yeah.
Wait, wait, huu ndio tunahukumu kwanza.
Unafikiria uko mpaka like wase wa kitambo ku believe in that made sense more than sisi.
Yeah.
Yeah.
Sisi unaweza chukua tu hiyo telescope uangalie hizo vitu, ucheki the same way hata na maflat earther. Mtu ambwaga like chukua uangalie all the stars on the planet, kuna kitu hata moja flat, kila kitu ni round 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 round, lakini una believe you unaishi ni flat.
Yeah.
Sawa, okay, sawa, let's kuza tuta nini, lakini kubelieve that mtu alicreate kila kitu hapa, yuko worried juu ya mtu unadinya hapo yenyewe pia lazima ufikirie jo yenyewe umechizi.
It makes sense.
Anakupunish you guy.
Yeah. Alafu unajua with issues to do with religion, most of the things hizi ni vitu umeambiwa.
Anakupunish.
Rapcha, ulizaliwa ukaambiwa wewe ni tribe fulani, ukaambiwa jina yako ni hii, ukaambiwa religion yako ni hii.
Eh. Yes. Mimi unajua unaongea na Toto Misa. Mimi nilikuwa altar boy. So
So unaona?
mpaka saa hii bado mimi ni mtu dini.
Sahi ako wasi.
So unakwanga hizo vitu zote ni vitu umeambiwa.
Sahi ako wasi.
Yes. Kila kitu.
Hiyo yote mimi wanaiconsider kama noise.
Eh?
So the moment ile siku yenye utakaa chini hivi, you shut down all the noise and you look inside, that's where the truth lies.
Yes.
Na hivyo ndio mi husema. So mi sitasema ati msee akienda kanisa ni mbaya. Hapana. Mi niliambia wase wanasema Gachau wanasema God exist. Mi sijasema hivyo. It's only that the fact that I don't believe in God tayari nikuambia ako, lakini hiyo sio mambo yangu.
Una shughuli na yeye, yeah.
Yeah.
Sina shughuli na yeye. Sasa nakwambia Mungu atakutandika maradi, nikamwambia huu ni Mungu wako, wewe ndiye atatandika, mimi hawezi nitandika, hana hiyo uwezo. Wewe nyi tandika naye na yeye huko hivi. It's none of my business. Sasa mimi na yeye hatuhusiani in any way.
Yani Thor is yeah.
Watu wakasikia nimesema I am God.
Unajua Wakristo watakuletea noma. Unajua Wakristo mtu.
Wakristo wacha wazushe.
Eh. Unajua hii ni Christian nation mtu wangu.
Watanyamaza tu.
Eh? Eh, hii ni Christian nation.
Watanyamaza tu. So mi wauliza Christian nation kusema nini?
Eh. Si inamaanisha Wakristo.
Goja.
Eh?
So hebu nikuulize, Christianity ilifika Kenya lini?
Eh.
1901.
Hapo naye sina rada, eh?
Yeah.
1901. Hapo 1890s.
Ujakani 1905.
So nikuulize, wale wase walikuja wale wase wenye walikuwa wanaishi kulikuwa na watu wengi walikuwa wanaishi huko ma 1905 huko kwenda huko nyuma. Na hawakuwa wanajua Christianity. What will happen to them? Wataenda hell ama wataenda heaven?
Ah,
Unajua sasa hapo
That question no one never answers.
si hao ndio wa Mugumo. Si hao ndio wa Mugumo
Mi kuna
Gachau,
Wataenda wapi?
msaliansa.
Eh?
unajua huansaje?
Yeah.
It's always in the scriptures, eh?
Yeah.
Kuna mtu anaitanga ignorance manual.
Yeah.
Let me choose what to ignore.
Eh.
Busema you be judged na ile ujanja uko nayo.
Yeah.
So the fact that the news was brought to you in 1901, you should act accordingly to now when the news reached the continent.
Yeah. Yeah. Na sasa hebu niulize kama na unajua Christianity yenyewe.
The good news, Ian.
So pia hao ati sasa hao wengine watajajiwa na like the same way tulikuwa kuna wale watu walikuwa wanafuata the Queen's nini constitution, alafu nao sisi tunatumia from the 2010. So hao wanajajiwa na 20, na 1960 something hizo ma whatever conference.
Na sasa ujue sasa before then ilikuwa ni African spirituality.
Yes, sasa watajajiwa according to
Na hiyo Man, I want to be, mi nataka nijajiwe na hiyo basi kama najajiwa na mtu.
Because mi sema the fact that me I consider myself a very good human being as opposed to those people who are religious. Because for me, I know hakuna mtu ameningoja. If I do you wrong, najua hakuna consequence mi nitakuwa nayo. Ile nikiamua kufuata tu the wicked, the wicked prosper.
Virtue ethics. Yes.
Unajua?
Yeah.
Unajua hata hakutakuwa na judgment day niambiwe, unajua ulifanyia Gachau nini?
Na hii itakuwa
If I choose to be mean on this earth, I'll forever be mean.
Utago scot free.
Na hakuna kitu itanihappenia.
Scot free.
Yeah, scot free. The same way politicians do.
Yes.
Huenda wanachukua nini hizo like the best committee, alafu wanairip apart.
Yes.
Ndio like the same unasemanga unatea maso.
Yes.
Na wana na dish wanapata hiyo appetite.
Yeah.
But for me, the fact that najua there's nothing that is going to be framed upon me, ama kuwa judged upon, I choose to be good. I don't go to some place every week and repent. I don't need to repent. I just need to choose I'm not going to harm anybody.
Exactly. Mi naambianga wase huenda kurepent wenye wako na dhambi. Hebu ona umse ana dhambi hata hana shughuli ya kwenda kurepent.
Yeah, only dangerous. Only dangerous.
Au ni dangerous.
Ah, ni serious.
Forgive us.
Ni serious.
Why hurt someone?
Hata yes.
Yeah.
Yeah, so me nasemanga to me genuinely I've decided to be a good person.
Yes.
Yeah.
In the world full of chaos na nini, and I know I can get away with a lot of shit, I choose to be good.
Yes. Sasa wewe ni kama mimi, lakini saa mimi napiga mdomo.
Yeah.
Sasa ndio maana watu wafurahi.
I think hata yako waga better kushinda yangu. 'Cause mimi unajua I literally mock. I always mock religions because I always find them to be super funny that kuna mtu anaishi in 2025 with all the knowledge that we have, and I believe that virtually give birth, that apart from virtual give birth, and I believe nyoka ziko zinaongea, and I believe earth iko 6,000 years old.
Bana.
So asona believe hizo, afona believe humans have dominion over everything. Na kile musemaga, unajua shida ya animals ni kitu moja, animals to equalize. Saa hizi by the nini, God forbid, tuseme Kasongo unajua ni the president, abaki ameishia national park, alafu by mistake lion iruke, haitajua yeye ni president. Unajua hivyo?
Yeah.
Itaona Kasongo kama mimi.
All men are created equal.
To go for his ass first.
Yes. Itajua hapa ni chakula. Jua. Haitajua that Kasongo yuko na 1 trillion pahali kwa bank. Itajua hii ni chakula. Yeah. So unacheki inakuonyesha vile animals don't care. We are just part of the food chain.
Yeah.
So inakamigi inakuonyesha hii entitlement tuko nayo as humans that we are somehow special. Sina tudedishwa na mosquito. Mosquito inakudedishaga, like inakuuma, unashikwa na malaria, una dedi.
Yeah, ni kweli.
Na don't forget, wewe ni mtu, you have a higher calling. So naanda salafu pia another thing mumok nayo religion hiyo, I think vile kitu bangaji yake ya African spirituality. Yes, I always talk of the fact that we worship either a white god or an Arab god. I have a problem with that. Understand? Kwa nini nisi worship Mungu wangu?
African God.
An African god. So napatianaga example ya Mjaka.
Yeah.
Wajaka I think huitaga Mungu Obongo Nyakalaga. So niko nasema like
No,
Atiaje wanaita aje?
Obongo Nyakalaga.
anakaa wrestler.
Bana,
Yes.
Sound like a wrestler.
inakaa ni kaa ni nini bana?
So you that's
Abracadabra anapiga bana.
yeah. So kuna Nyasaye tuko nayo tunashare na Waluya.
Eh.
Lakini pia kuna Obongo Nyakalaga. So niko na joke, kuna part nilijoke, I think ilikuwa early this week, because lately nimekuwa nikipata tu nikimock religion.
Ubongo inamaanisha nini juu landlord wangu anaitwa Ubongo?
I don't know why God ni Obongo Nyakalaga. I don't know why hiyo nini, but nakuwa nikijoke nikisema sawa.
Ah.
Kumbuka kitambo tulikuwa two tribes, eh? So nilikuwa na joke ati Obongo Nyakalaga akiwa pahali 'cause he's a man, I expect kuwe ni mjaka fulani with his foreskin.
Yeah.
Why? 'Cause wajaka culture yao kuna kuwaga na foreskin. Una understand? So huu god wangu hafai kuwa huu god mwingine, ule covenant ni kutoa foreskin.
Oskin.
Una understand?
Yeah. Yeah.
Na nikisema hivyo naisema tu ile kuja kukatia msiko. 'Cause alafu wasi unapata na jam na mimi nikienjoy God, unapata ni mjaka fulani. Na huyu mjaka kwa culture yake imebidi ya come to Kenyan culture ndio embrace circumcision. Otherwise akigo to Luo culture hajai embrace. Unacheki? But kwa Bible kuna kuwaga na hiyo part. Covenant ni Yesu yani God anataka kuangalia deki yako vile inakaa.
Deuteronomy. Deuteronomy 23.
Make sure ni Deuteronomy.
You go ukienda ukichambua hiyo
Unacheki?
The Nazarite.
book uko like mpaka unaangalia uko like hii book nani aliandika? You get it's graphic.
Alafu sasa now it makes it more
Andiko na Moses. The
Yeah.
interesting ile time sasa unakaa una understand wasa walituletea hii religion, kusi tuletewa na Europeans, not Americans.
Nazarite.
Europeans wenyewe are get circumcised.
Yeah.
Understand? It's just a few of them, the Jews, Wale wana get, but hao wenyewe wale original Germans, British, whatever whatever. Alafu iko kwa hapa sisi tunafuata. Unajua at least Waislamu, unajua gani Waislamu wote wanaifanya, but hii ya Bible inakuwaga we fuata hii part, lenga hii part, we fuata hii, lenga hii, we fuata hii.
Because actually if we followed the Christian way, Wasapere wangekuwa na ngoja up to sijui 13 14.
Yeah.
Because ikifika hapo kwa circumcision, it's only now they leave the Bible, sema, "Let's go back to the mountain."
Kwanza kwa 7 days, eh?
Wacha tu. Yeah, because nani, periodically, according to the Bible, New Year's is when Jesus got circumcised.
Okay.
Because ukiangalia period ya Christmas na inakuanga after one week. 1 week 8 days. Yeah. So ukiangalia saa Bible will recognize New Year as when Jesus got circumcised. But there's something funny I was thinking about today. Ile image nilikuwa nayo ya God, and then hata sisi wote wenye tuko kwa hii room, do you know you still have that image?
And it's a white guy.
Ukiamba, ama mimi yangu it's like a burning yellowish flaring star, something, eh?
Ama ni vile anakuwa amechorwa kwa picha akiwa na jua hapo
Yako
Sasa hata nashindwa
nyuma yake.
yako anakuanga na yako wako anakuangaje?
nini glare gani? Glare gani? Mimi najua ule mlami. Ule mlami mwenye anakuwa na nywele.
Si pia unajua ni mlami. Hiyo time ulikuwa na believe iko ni mlami ama?
If
Yeah.
Yeah.
oh God,
Hizo picha tu.
Oh, see, he has the that's.
'cause mi yangu ilikuanga ni no, nilikuwa nasema no, nasema like no.
Wacha kusema glare mtu wangu. Kwani hamkuwa na hiyo picha kejani? Hamkuwa na picha ya Jesus? Eh?
Labda ako nayo hadi saa hii.
Nasema my point was
Yes.
simekwambia now is in deeper. Si hata totomisa siku hizi hata zile vitu wana believe hatuelewi. So for me, my reasoning was, if God was so powerful, na anasemanga is a jealous God.
Yes.
Unajua sisi wote, because you're using his own software, tungekuwa tukifunga macho tunaona the same image. This is a very good example. We make God into our own image. Kila mtu anakona image ya God wake.
Yes.
Kweli.
Reverse to the scriptures zenye God made us into his own image.
Yo. Yes.
Actually sisi ndio tumemake God
In our own image.
But apart from our own image, lazima tujue image yetu ni ya mzungu.
in our own image.
That's why
Yeah.
Ni yenye mzungu alituletea.
like ukifikiria juu ya Yesu, unafikiriaga juu ya mzungu kwanza. Hiyo time ndo najiconvince, no, he has no race, he has no what, he has no what. Unacheki? But inakuwaga ni mzungu. That's why akina Yesu watongere na wakitokea suwa dismiss immediately.
Imagine.
Ushanotice Yesu watongere ati mi ni Yesu, tuko hey, ati unavuta bangi mingi sana wewe, nyamaza. So any nilifanya uka lose religion yako like
Religion. Nilielezea wasee. Kitambo nikiwa mtoto, vile nilikuwa na believe vitu zita happen according to the way I want them to happen. Na zilikuwa tu zina miss tu. Saa zingine sio kila kitu ilikuwa inaenda according to your way.
Yes.
Na umegrow hivyo ukiwa teenager, umegrow hivyo ukiwa adult, hivyo bado you want to still use the same belief that things will happen according to vile unataka, na hazi happen hivyo.
Yeah.
Unaona? You don't get better at believing.
He's mysterious.
Ati saa nikizeeka hivi, nikibelieve saa hii vitu zina happen zaidi kuliko vile ilikuwa na happen nikiwa mtoto.
But he's mysterious.
Huh?
God ni mysterious.
Works in ways
Ah, we wacha akae. Wacha tu akae hivyo tu, man.
Omnipresent. Yeah, he's omnipresent.
Mi nasemanga na respect religion za wase, na respect God zao and I respect them fully. But I don't care what you choose to believe in. It's none of my business. Mi sina shughuli. Na siko hapa kuonyesha vile wako ni mbaya ama sijui nini. Maybe ni wangu alishindwa nini kutenga. Maybe wangu alikuwa anafanya kazi kaka Songo. Mi nataka atenge na yeye atengi vile mi nataka.
Haja kusaidia, that's why
Nikachoka bana.
Alikuwa anasema na atendi.
umbelieve. Ah, unajua?
Sasa
Yeah.
nikaamua mzee, wacha kwanza nimweke kando kidogo hivi, nikaa cooperate.
Mm.
Wacha ni focus na the law of attraction, bro.
Oh, juu unajua
Bro, wacha nikwambie, ukianza kufanya the law of attraction, that's now you realize.
unaanza kupata wa nini?
That's when law of attraction kwanza huwa ina work in real time.
Yes.
Unaona in real time hivi? Wanangu unapata ka problem asubuhi, by jioni solution imejileta. By just thinking about it na kuvibrate na hiyo. Unaona?
Oh.
Kama juzi nilienda Nakuru, naongea na mzee wangu hapo home. Mzee ananiambia na sasa hii TRT si tunaweza uzia wale wazee wa Nakuru wenye wako rika yangu bwana. Vile imenisaidia naweza penda hawa wazee wasaidike. Nikamuuliza wapi hapo? Rift Valley Sports Club. Akaniambia huko kuna wazee wa rika yangu na wako tu. Naweza penda wasikie vile mimi nasikia saa hii, najisikia kama kijana. Kaambia mzee anakulanga mikuki vibaya sana.
Hii TRT yake ni ya kudunga ama ni ya ku
Sasa tukiongea tu hivi, swali ilikuwa nao vile nitapelekwa kwa hiyo club juu ni ile kama wewe si member hiyo club, hata hiyo gate
Yeah.
Hawezi ingia.
huwezi ingia.
Mm. Mm.
Akaniambia na kuna yule mzee alikuwa ananiuzia hay, hiyo familia inakuanga kwa hiyo club na hatujaongea naye for a very long time. Wacha nitaongea na yeye ni kuambie vile atasema kaa atakupeleka huko ndio organize vile utapatana na wazee wa educate mambo ya TRT na nini. Nikamwambia mzee ni sawa. Don't, ukimkosa ni sawa tu. Then jioni hiyo time nilienda Nakuru. Nikaenda nikapatana na madam fulani anauza zinaitwa Samara Sportswear Nakuru. She has the best mazee nguo za fitness. In fact narudi kubuy hizo nguo zake. Ni fiti bro. Na tukiwa Nakuru huyu madam alipeana nguo mob za almost 40K. Huko Palma Gym kwenye nilikuwa, very good gym. Tukiongea na huyu madam hivi tukiwa kwa shop yake, jamaa mwingine akawalk in akaniambia, "Gachau, kesho kuja Pivot Gym, kuna shughuli iko huko." Nikamwambia, "Eh, niliona kuna poster, nitakaa kesho." Huyu madam akaniuliza, "Na mbona ukujangi gym yetu?" Nikamwambia sasa nilikuwa na limited time. Nikamuuliza, "Gym yako ni gani?" Rift Valley Sports Club.
Mm.
Ooh, okay.
Mm. Mm.
So mi na mzee asubuhi nilikuwa shangara naye anatupatia access ya Rift Valley Sports Club.
Mm. Ah.
Hapa hivi madam ameniita nimsaidie kumarket nguo zake na yeye ni member wa hiyo club. Unaona? Just that I thought about it na nikavibrate na hiyo energy, nililetewa tu.
Yeah.
Unaona? Sahii as we speak, sahii access iko na wazee nitawatembelea, nitawafunza and I'll make loads of money from them.
Mm.
Eh.
Oh.
So law of attraction huwa ina work in real time, bro.
Mm.
Eh. You have a bill you need to pay.
Mm.
Hiyo time nimekaa home hivi, wife amenitumia message asubuhi na membership yangu ya gym imeisha.
Mm.
Mimi nimekuwa nikipata do za business yaka kwa paybill, kwa paybill, kwa paybill na siwezi toa.
Mm.
M-Pesa yangu iko empty, haina hata bob. Nimekaa hivi nashangaa na hii gym yake ananiambia haina gym, hana membership, itakuwaje? I don't give it so much thought. Hata kama M-Pesa yangu haina kitu. Sasa maybe hata ikifika time nataka kwenda, maybe hiyo time nitaingia kwa paybill nitoe pesa. Lakini kidogo kidogo hivi napata ka biz on the side, ka meal plan kameingia, ndio hiyo. Unakaanga tu yani una think nafaa kufanya hivyo, ni sawa. Wewe unaendelea tu na shughuli zako.
Mm.
Don't give it so much thought, because if you think about your problem so much, they make you worry. And the law of the universe, never ever worry.
Mm.
Eh. Na usiwahi sema hauna.
Don't worry,
Mm.
Eh.
be happy.
So mimi siku hizi hiyo law of vibration, bro, inakuanga in real time hivi.
Mm.
In real time naweza kaa hivi niko na bills kama za 200,000. Do yote nimeweka huko kwa business na ni do yani siwezi misuse. Hiyo ni ya biashara, sitaki kurudi kijijini. Unaona?
Oh.
Nakaanga hivi bro, within 3-4 days
Try kwenda Rift Valley Sports Club.
Ah.
hizo bills zote nimezisota.
Ah.
Yeah.
Eh, biashara zinajiletanga tu automatically once you start vibrating at your frequency.
Alafu unacheki hii story yako ya kuvibrate and the laws of attraction.
Yes.
See, it makes more sense than and specifically mubonga juu ya the Christian God, because the Christian God mufeel ni kama and I need more praise, and I need more praise and more kubembelezwa than yes.
Ndio unasema amekubeba kabisa. Affirmation kila wakati.
Kwa sasa yeye ndio waga lazima tumwimbie wewe ndiyo Mungu pekee. Bu, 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 bu. Alafu kitu waga funny ni ukipata wasee wamekaa pamoja hawabelieve niyo Mungu pekee, and they'll say it. Unajua vile tunasema words are powerful, wasee watasema the God of Larry Madowo, the God of, the God of, haikuwagi our God, inakuwaga the God of. So the person who's doing the best at any time, tunataka huo god wake ndio tu. Alafu baadaye tunasema ni God mmoja, na kama ni God mmoja,
God of Shadrach, Meshach.
Mm.
God of Abraham
na kama ni God mmoja pia,
Yeah, God of Jacob, yeah.
and Isaac and Abraham.
yes.
Mm.
Hiyo your God of Abraham na understand, 'cause hiyo ni waliishi hiyo time. Lakini tukibonga juu yao, unaangalia time like everything ya Larry Madowo ilikuwa inaenda poa. Ilikuwa ni Larry na nani, kulikuwa ni watu wawili.
Ah.
So ilikuwa gani the God of Larry, the God, I don't remember nani tena. So kuna hiyo tuna sifu, but ukiambia say that basi we all believe in multiple gods, kustemeka ni god mmoja, we amekubless, unacheki uko na a trillion shillings kama Kasongo.
Mbona mimi?
Kuna mtu hapa the same same Kenya ana worship the same exact God, yuko na nothing. Sinamaanisha na play favoritism. Nacheki, afu utasikia msee anasema he's mysterious. No, he's not mysterious. Hakuna vile utapatia mtu mmoja trillion na huyu mwingine ana struggle kukula. That's not mysteriousness. That's like in any other scenario where you call the same God your father. Nchogele suitamwaga God ni father. In any other scenario you'd be like budako ni mkundu, utajam na yeye. We try kumagine mnaishi kwa hao, budako amepatia brathako mmoja like a billion shillings, alafu we amekwambia ni aje, usijali nakupenda but I'm mysterious, I'm just going, weweka utachukia budako hapo, unacheki.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
But the easier explanation ni haexist, that person does not exist. Like all the evidence tunaangaliaga, hakuna evidence yoyote upoint on there is a superior being.
Wase waga tu like fascinated na nature, so unaona like damn, hakuna vile hizi vitu zote zinaweza kuwa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza you guy. Kama ile lake iko pale Baringo, you guy, moto. Unajua ni kazi ya Mungu, you guy.
Ingia hapo ndani ndio ujue si kazi ya Mungu. Utajua vile
Hiyo ni
Kwani Mungu ndio
nature ni
maneno la
yeye ndio
giving.
You guy unajua
anaongeza kuni.
Rapcha.
ngoja ngoja.
Kasi umeulizwa ati Mungu
Cheki.
Hiyo maji anaongeza kuni, juu hiyo maji ipo angi.
anaongeza kuni.
Ama hiyo lake inakuwa ni karai tu na kuna jiko hapo chini.
Ni Baringo ama ni Baringo ama
Si tunaangaliaga
Bogoria.
ni Bogoria, eh?
Bogoria ile watu huchemsha nayo mayai, inachemsha nyama.
Siku hizi kwanza hawaendi siku hizi juu imejaa.
Unakaa mtu.
Alafu ushaijiuliza kitu moja, cheki vile ulikuwa unasema sawa na jamigi na wewe. We try kuimagine any other conversation saizi tukae chini na tuanze kucriticize vitu za Kasongo. Kasongo ile Weston ikwende, Weston ni nini nini. Kuna mtoto ata jam kabisa akitetea Kasongo. Apart from tribalism hakuna. But God is more powerful than Kasongo. Na wase waga more offended ukicriticize religion than anything else. Because imekuwa inakujaga na software ya fear, never ask.
Hey.
Because the minute you ask questions, the minute inakuwaga ini stories za jaba.
That's it. Yeah.
Unacheki inakuwaga ni stories zingine. Vajo, okay sawa, Vajo aligive birth. Sawa, nyoka ziko zinaongea. Ilikuwa ni nani yule alinywezwa na fish?
Jonah, you guy.
Jonah. Alafu na kama una find out whale haizi meza human.
Akamtema.
Unajua inakuwaga na throat ndogo kabisa.
You guy, Red Sea umesahau, you guy.
Haizi deep throat. Huh?
Red Sea.
Red Sea
Red Sea sijui
Ile
imefanya.
iliseparatiwa na.
ilichukua kuni.
Iligawanywa.
Yeah.
Ni alichukua kuni akagawanya hiyo
Alafu I think
No, aliangusha ikakuwa nyoka.
nini.
shida ilikuwa ni ile story ya nini? Ile trek, ile 40 days, kutrek 40 days and 40 nights ilikuwa wapi?
Bana
Yeah,
Hiyo nini from
Kana.
Egypt to Egypt.
Egypt
Egypt Kana.
Yeah.
to Israel.
Bado nika distance mzee anaweza tembea tu sijui siku ngapi.
Ati if no, kwa walikuwa wanasema wanafanya hesabu if they were to match now kulingana na kwa sahi tunajua distance between the two destinations.
Yeah, ni 2 days. Yeah.
If they were to walk, walikuwa na need kuwalk 40 meters, ndio take 40 years. 40 meters per day. Yeah, alafu wanasettle. So enyewe kuna vitu mingi as in for you vile Gachau amesema,
Oh. Lakini Ian, cheki, cheki. Ian, what?
Ngoja Rapcha.
mimi niki decide ku shut off noise ya Rapcha
Utatetea.
Mwanadini.
saa hii to my left, I will think clearly because to my mind na vile nimesomeshwa, najua I'm not that stupid because nilisomeshwa, nilibaiwa atlas nikiingia form 1. Tulikuwa tunapima barabara na strings page 1 to 7 since class 4. Saa hii naona Egypt na nini ziko hapa, na hata ukiangalia if it's an issue of oceanic drift na nini, hizo plates kuseparate haziwezi kuwa ati zimeachana hivyo over 2000 years, because tunajua biblical ni nini, we start counting since when Jesus died, si ndio?
6,000 years, eh.
So Rapcha niona kushow it's logic ukidecide kunini ku shut
Ian,
Hii ni fear.
off to noise.
ni vile hutaki cheki hiyo story yenye Ian anasema, wanasemaga hivi, the reason why wali take 40 years, walikuwa wamekataa Mungu wa Israeli.
Sikiza tu uangalie critically. Jaba tu.
So walikuwa wanazunguka place mo.
Lazima kukuwe na explanation tu.
Relax kwanza nikwambie 40, ngoja ngoja. Unajua ila,
Wacha tusikie hii java, wacha tusikie hii java.
Endelea tu.
Acha,
Yeah.
Yeah.
acha.
Juu ukisoma hiyo story vizuri, waliabudu baka Baal, ule mungu wa ng'ombe.
Yeah.
Wakatengeneza.
Au kwa Wahindi.
So
Aligeuka Wahindi.
Worship Baal, juu.
Yeah.
the moment wali get, walijua Mungu, ndio wakavuka wakafika Canaan, you guy.
Na hiyo inakumekia sense.
Canaan haikuwa farthest hivyo, eh?
Hiyo inakumekia sense.
You guy,
Hata yeye mwenyewe.
To me,
Hata yeye mwenyewe anaangalia hivi anaona pia.
You guys unajua ni story yenye tumebili.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia inakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi Utapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko nini, wacha turudi kwa show.
Wala.
Lakini nini, Gachau pia naweza taka kujua, like we ilikuwa at what age ndio ulinotice hizi ni story
Kutoka tukiwa watoi.
Rapture.
Hii story ya jaba.
za jaba?
Bro, hii kitu na noticing ukiwa mtu mzima. Nilianza kunotice hii story nikiwa unaona pale penye nikiwa kitu 20, 20, unaona pale 2017 time nilipata accident. Right before then nikiwa kole ndio nilianza kujiuliza maswali.
Oh, okay.
Then nikashangaa kwani huyu Mungu pia au alikuwa anataka kunimaliza pia kwa barabara.
Loves you too much.
Oh, we sasa we basi yako ina make sense. Unajua kwa comments mwambo wako like, "Mwafrika, what happened to you?
Yeah. Bro.
Something must have happened." Mi hakuna kitu ile happen.
Yeah.
Ilikuwa tu ile mi usemaga, mi sasa nilikuwa 24 na ilikuwa ni juu ya rap music. So kuna marappers wote kwa cheki, kuna group inaitwa Dead Prez, musemaga ili play a very big role wakati they say God made us, but if he made us, why would he put us here? Sijui to go through what, because ni Americans wa go through racism, wa go through all this stuff.
Yes.
Kwa nini alituweka hapa? Then hata majuzi nimecheki boy mwingine anaitwa, huko comedian anaitwa Aries Spears, alikuwa na ingine anasema ati God is good all the time, all the time God is good. Sasa kwanza for 400 years tukiwa slaves alikuwa good? Unajua vile kama slaves walikuwa wanapigwa, wanafanywa hizi vitu zote. So we maybe, lakini naweza sema rap ndio ilifanya nikaanza kuquestion. So wewe sasa accident, after life flash ndio ukaona eh.
Sasa nikashangaa, yani hii safari ilikuwa imepigiwa maombi zingine crazy, bro. Then nikiwa like 6 minutes before nifike home, ndio karibu ni nyuri bana. So nikaanza question, hii si kawaida.
Ilikuwa accident ilikuwa nini na nini?
Ilikuwa ni mi peke yangu, self accident huko barabara. Okay, kulikuwa na loose gravel pia. So jongo loose gravel.
Yeah.
Nikavia off the road. Sasa kupata hiyo nini, sasa gari ikaanza kuslide juu ya hizo mawe. Unajua ukipanic mtu hufinya brake. Sikuwa najua ukipatana na loose gravel unafaa uachilie tu gari endelee tu ku roll tu. And that was it. So nilikuwa like huko kwa hospitali najiuliza maswali mingi sana, but nikasema anyway, unaambia kitu mbaya kikuhappenia, watu wa religion wanakwambianga usiworry, hiyo ni test unafanyiwa na Mungu. God is testing you. Bana, unanitest na vitu ziko na uchungu hivi.
Ni test na raha.
Yeah.
Kwani hii ni test inakaaje bana?
Yeah.
Si ni test hata na raha bana, uniletee some big booty Latina nione vile.
Ikuwe ni majaribu.
Bana.
Ile bariki wengine.
Hiyo majaribu mzuri hivi bana, ni bury my face hapo nisikie vizuri.
Yeah.
Mbona usinitest na vitu kaa hizo bana? Unaona?
Damn.
Nikaanza hii ni fear tu watu wanaambiwango. Ni fear tu watu na watu wote hata wenye wanatuwatch online saa hii. Man, hiyo fear inakuanga sasa imefika hapo ndani hapo.
Wamejam hiyo software.
Every time ukicriticize hivi wanakuambia Mungu atakupiga vipi. There is nothing else wanafikirianga.
Alafu
Wanakuambianga utasuffer. Nothing else.
Haya, sina jehanamu inangoja.
washakwambiaga hiyo ukienjoy, wanasemaga like you think you are special cause kila jui ni unatry, you are actually trying to free them, cause hawezi live life yako in fear of the unknown. Uko more afraid of what is going to happen to you when you are dead than when you are alive. Alafu mtu wapatiaga examples. Kama majuzi niwapatia example ya Japan. So nikuonyesha, angalia Japan, wanasema hii kitu ni child abuse.
Yeah.
Angalia, like nikapatia na example ya vile early this year kwa time toll stations hazikuwa zinawaka, wasi wakaenda home.
Completely. I agree with them.
The next day everyone paid, everyone that used the road.
Huko Japan, eh.
And they were not asked. Alafu nikapatia na stori za kuna time kulikuwa na Fukushima, ile nuclear plant kuinasemekana ina leak. One of the like cabinet secretaries ama ministers akasema nothing is leaking. Ye mwenyewe akaenda hiyo place akakunywa maji kuonyesha wasee hai nini. Wajamsali niandike nini kwa comments? "Look at Japan, you say they don't believe in God. Look at the earthquakes there, look at the what there, look at the what."
Ni punishment.
Saizi nikupatia chance ya kuishi Japan na kuna earthquakes ama kuishi Kenya na kuna earthquakes, wapi utachagua
You
Wacha niende Japan.
logically?
guys, unachagu you
Wacha niende Japan nikatingike, bro.
Yeah, tunaenda kutingika huko.
guy na Google how to survive magnitude of
Kwa hiyo earthquake ikitingika kama kuna screen.
Yeah.
7.2. Yeah?
Anasema earthquake ikitingika na kuna screen haijuani na kila kitu iko sawa, ni sawa, lakini earthquake ikitingika na uko slum, unajua sasa hiyo God anakuchukia, gava inakuchukia.
Ulicheki hizi earthquakes zilikuwaga ni Malaysia? Kulikuwaga na hizi ma nini, ma swimming pool zilikuwa zina hit TikTok sana. Kama hii yenye ziko Sankara, ziki wave hivi alafu zinaingia kwa ma hotel rooms and stuff like that. Do you know hizo building haziko collapse?
Yeah.
Zinakuwa zimetengenezwa kuihold, kuiwithstand hiyo.
Zimetengenezwa kuwithstand earthquake, yes.
Zimetengenezwa. Kenya, if you were hit by maybe a 2 point Richter scale lesser, Magnitude like that one, because hiyo ilikuwa nasema ni 7 ama sijui wapi.
Damage.
I think ikifika hapo 8 ni devastating.
Yes.
Kenya tukatandikwa tu na ka 6.7. I don't know, maybe my measuring are not accurate, but yes, something that is 2 points close to that.
On the Richter scale.
I don't think tungesurvive because hizo building yetu watu walikuwa na complain about maji ama ukua kwa swimo, then kuna wenye walikuwa na throwiwa overboard, like wanatupwa nje ya building.
Hatuwezi survive.
But ile kitu niliona ni hiyo building imeshake hivi and it's still standing. So mi ukiniambia I juggle between being a one lege Kenya na ni test architecture ya Japan, mi niko tu sawa.
Yeah. One time.
Yes.
Yeah.
You get wacha hata hivyo ile time naambua it's more prone.
Ndio unaenda.
Bado utaenda tu.
You guy niko pale hivyo Japan here you.
Ukingoja hivi. Na juzi niliona earthquake imehappen hapo, msee alikuwa anapiga squat kwa squat rack. Aliweka hiyo weight chini alafu akashikwa na kidoms hivi ama ni kinini akitoka mbio. Vile unaweza toka mbio uanguke juu umekuwa leg day.
Yeah.
Jamaa ilibidi acrawl ka nyoka.
Nilicheki hiyo. Yeah, nilicheki hiyo. Wakisema ati ilikuwa ni why you should skip leg day. I think hiyo mimi ilikuwa hivyo. Yeah, msee alikuwa na nini hapo, na nini, yeah.
Yes.
Ana struggle.
So wokireze mtoi unamrezaje kama
Mtoi wangu akianza shule nilimpeleka ile Waldorf curriculum. Hiyo inaanga mambo ya religion. Unajua hii education system yetu ina skippingi very important steps za kufunza mtoto who are you. Unaona? Kama mimi ukiniuliza Gachau, who are you? I'll tell you I'm just a spiritual being in this body.
Yes.
Na hiyo ni kitu nafunza mtoto wangu saa hii. Namfunza hivyo. Unfortunately saa hiyo tukichapachapa vile mwanaume anakuanga mtu seasonal hivyo, nikahave kuhama sasa shule. But nitarudi tu. Nikaenda CITAM. Sasa waje CITAM nao ni kwa huko ndio headquarters ya Yesu huko hivi. Hasa huko mtoi sasa ananiambia vitu funny funny hapo. Kila siku akisema kitu namuulizanga, who taught you that? My teacher says, anasema hivyo na hivyo, namwambia no, that is not how it's supposed to be. So akifunzwa hivyo, mi kazi yangu jioni inakuwa kuundo.
Oh, okay. 'Cause mi wangu yuko 10 this year and mpaka leo hiyo ni bambaga sana. 'Cause I pray this, I pray that. Mumwachia 'cause naonaga with time. The only thing nimemwambiaga ni as soon as wameanza kuteach your evolution, nataka akuje try kumexplainia better than mode. Tukae chini, I watch videos and notice like all animals have relatives, all animals. Kila animal naangaliaga has another animal that looks like it. So inamaanisha kwa the evolutionary chain zilifika tu pahali zikaachana.
Kila mtu akaenda njia yake.
Unacheki? So nataka understand hiyo ndio by the time anaambiwa juu ya Adam and Eve, of course atakuwa amesikia juu ya Adam and Eve, but naweza taka understand yasikuwe na ile ujinga ya what if we evolved from monkeys, why are they still monkeys? Sisi hatuku evolve from monkeys, we are just relatives na monkeys.
In fact unaambianga human beings ni hii mwili yetu haikuwa inafaa kuwa kwa hii nini, kwa hii continuum.
So I need to understand hiyo. Yeah.
Tuliletwa, ndio maana unaonanga si usumbuka. Hebu angalia kama kuchomwa tunajua. Si sisi pekee huwa tunachomwa na jua.
Yeah.
Especially mawhites kwanza. Kwa sababu unaangalia kina reptiles ziko na scales, zingine ziko na fur, ziko na nini. As in kuna conditions zenye humans tunakuanga nazo zenye zinaonyeshananga hatukuwa tunafaa kuwa huku hivi sana.
Yeah.
Hebu angalia time ya baridi. Except majamaa huko hivyo Russia wenye wanakuwa na manywele all over.
Yeah, si ukubali.
Unaona seasonality haikuangi fiti na mwili zetu. But hebu angalia animals, hata polar bears.
Yeah.
Time ice imeshika hivi, hiyo kitu inaendanga ina hibernate ndani ya ice. Ice ikitoka inatoka inaendelea hunting. Yeah. But anyway, continue na point yako.
Yeah. I think hata nisha nini. But mi kitu ni bamba ni hiyo. You worship an all powerful God, but you have to defend them. Nachekio ni kama kudefend, ni kama kuona protester iko na mawe, alafu umeenda kudefend police station. Na police station tayari wako na guns.
Utatandikwa.
Unacheki?
Yeah.
Yeah, like protester iko na hapo, hautakuwa like, hey, wacha tu protect hii police station. Hu protester iko na mawe moja ataiangusha. Like I'm just one being. You're telling me this one being ule una worship ni all powerful, all omnipresent, ni omni what, but when I question them you get so angry. Alafu when I tell you facts like all your African ancestors, hiyo story umetoka kubonga, mwambiaga like Wajakani, Ujakani Bible ilifika 1905.
Yeah. Yeah.
That means anyone who lived before 1905 hakuwa anajua Yesu na aliishi.
Ataenda hell.
Ukiambia an African hivyo, jua na lose mind yake. You think you're special. I'm not special. All I've done is I've poked holes. Alafu najua utapata bibi ni msee aliamka asubuhi sema, "God, please give me this job. If you give me this job, I'll praise you every day." So jo umekam ukaharibu hiyo frequency yake, 'cause pia at the end of the day ni frequency.
Yeah, by the end of the day hao pia prayer ni ya ni manifestation.
Yes. So anaogopa. Alafu unajua ule God ameambiwa a worship ni mse insecure kabisa. So anaogopa, "U God wangu anaweza niruka juu niliwatch podcast, so wacha nimwonyeshe hapa kwa comments, sikubaliani na
Anaweza niruka."
Bado niko I'm his banner man.
mwavi." Bado niko naye.
Mi
Yeah.
A punishment, you guy will believe in punishment, you guy.
nasemanga hiyo No, hakuna.
Ile kakinuka maybe ukigongwa na kitu kaa bike, unajua kuna mtu ulirosha do.
Hakuna. Zero. We ni wewe ulivuka barabara vibaya. Siuangalie barabara ukivuka.
Yeah, 'cause talking of karma, wacha to go back to karma.
Kuna
Yeah.
Mlicheki video ya nani, ya mtoi wa Moi, ule grandkid wa Moi?
Ule mwenye alikuwa anakamatwa.
Yeah.
Niliona hiyo video.
So, kwako hiyo ni kama
Ah, that's just nani tu, nikaa huyo God ulisema ulikamuita mkundu mwenye ako unfair. Mbona mtu huyo tycoon analala kwa streets?
Nasikia hiyo statement ikiwa peke yake.
Mbona mzee, yani hiyo familia yao yote, hizi malori zinakuwa kwa barabara ni kaa ni zao zote, wanaunda millions every day na hana hata bob.
Mm.
Haezi ona familia yake.
Alafu anko yake ni si ni bilionea anko yake.
Yeah.
Anko yake ni bilionea. Gideon Moi bado amekafunga.
Kition.
Gideon Moi ndiye alinherit nini?
Gideon. Yes, so
Even though biz za Moi, most of them nasikianga ziliachwa under trust. But trust pia si ni kampuni yenyu ya familia anyway.
but buda huu kijana ni brother ya Gideon Moi.
Gideon Moi.
Yes, nani ni Jonathan.
So wako related.
Jonathan.
So wako related. So hii yake si kama, I think ni beef ya mabro.
Jonathan Mnajisi. Asi, kuna wasi wanasema hivyo ati ni kama ati juu budake, grand budake alidedisha wase, that's why the grandkids are suffering. So mi nikauliza.
Lazima wase wakiona mnasuffer, lazima wafind a way kukwambia ati unasuffer juu uliumiza watu huko hivi. Lazima, because people live in that fear.
But I think it's the family who has decided he should suffer. Yeah, si ati ni kama.
'Cause ati nika stepmom kamemruka design ingine.
Yeah, 'cause si kila if kama ni is Gideon suffering, watu wakisema ni
Wote you guy, wote hawamdai, eh?
Yeah.
kama inafaa kuwa across. Unajua kama ile family, unajua ukienda wote unaambiwa ile family ilirogwa, nyumba ilifungwa, kila mtu alidedi na wenye amebaki ni machizi.
All of them.
Sasa hiyo ndio inaitangwa kama hii hitingi msee mmoja inaendanga lineage jo, but maybe wanaangalia Jonathan and then wanaangalia umse, but maybe they did something.
Ndio naweza kuwa.
It's how maybe they related with people, ama pia familia maybe walikuwa very stubborn. Ukiona hivyo walikuwa very stubborn, ama budake walikuwa very stubborn, in the case that now, 'cause unaangalia hizi big families hujaribu kuhide maneno za families zitoke nje zitufikie.
Ni kweli.
So ukiona hivyo ni kama wanajaribu tu, ah, huyu msee hata hakuwa anatusikiza, hata budake hakuwa anatusikiza, wacha aende huko.
So wena frequency zako unaona msa na vibrate at what frequency?
Huyu msee hata vibrate huyu.
'Cause ana
Awakokaa.
Huyu msee wazee, huyu
vibrate at what frequency?
Ai,
msee avibrate, yani anafikiria yeye ni cool kid tu. It's just a cool kid on the streets.
Yeah.
So yeye anafikiria the only way out ni familia and all those. That's why alikuwa na rant hapo kwa hiyo video ati sijui step mother alifanya. Ah, but hiyo ni hali yake man, si apambane nao. Siache ufala aanze kuvibrate pia. Namna gani bwana?
Yeah, 'cause
Ama uze tu shamba ya mzae.
Yeah.
You guy, unajua mimi ikakuwa timu moja alikuwa Grand Mbuyu.
mimi siko baya.
You guy anaenda tu Kabarak jo. You guy anaandika for sale. Naandika tu for sale, naambia Gideon tafadhali wacha nichukue yangu nikiwa hai. Na unakatata kama ni 1 acre, you guy unauza.
Yeah. Because even the way watu wanasema ati that kid is cursed, a lot of people say given a chance, wambe, do you want to be that grandkid? Yes. Watasema would want to be him and act accordingly.
Yeah.
Because unajua sasa ukianza kuvibrate vizuri kwa ile family, it's easier.
Yeah. Unaweza sikia, unaweza kuna mboka inaweza tengwa.
Frequency zako zinasikika kila mahali.
Yeah.
Wako.
Ukianza hiyo hizo like vibration, 'cause vibration ile rayacho, like anakaga tu amesota, unamcheki chuko pale, alafu analia juu ya sijui my stepmom.
Yeah. Yeah.
Niko stepmom wako atakuchezaji, najua like. Alafu budao sulichekiwe nasemekanaga alidedishaga Julie Ward, alirape na akamdedisha.
So budako tayari alisha get away na crimes mingi sana, so mi hata simwone huruma. Najua kuna raya zinataka, "Oh, woshe mtoi wa Moi ana go through it," kwenda huko. It's not like your family earned that money. That money has come at, nikuwa nasema nini, kuna kitu moja nikuwa nabonga na Eric wa Eoto, Every Other Time with Eric, samjago ule podcaster.
Yes.
Alisema kitu moja interesting, akaniambia ati kuna msee alimwambia that Nairobi County, for example, so much money is stolen from Nairobi that Nairobi you operate on like 10% of the revenue collected, like 90% inaibwa in some way, najua. So hata nakuka nikisema like, what if ni 50%, tuna operate na 50, we are still missing out on 50%, which is a lot,
Yeah.
Yeah.
sindio? So when you look at that and you look at e culture ya kuiba ilitoka from the Mois and the Kenyattas, there's no way utaonea huruma, bcause au wenyewe unajua usemaga the fish rots from the head.
Kweli.
Yeah.
Au wenyewe wangecome up na way where they respect taxpayers' money, everyone else angefollow suit. Ingekuwa like hii pesa ni sacred na hii pesa ni nini. But yeah, wase wako nini.
Si nilikuwa na kushow of the presidents, ule msee uni discussed sana ni Uhuru. 'Cause ukienda, a rich person akiingia mahali ama uende kwake, from the gate, yes, anataka kukae vile maybe trimmed hedges, barabara ziko clean swept, nini, everything is functioning. Kama kuna power blackout, kuna kisola, kama kuna nini, kuna, but umsee, the fact that ye tulimchagua na alikuwa babi, unajua, we expected him to live a very good, as in, 'cause ye alikuwa na ma old boy wake wako somewhere in UK, and now you've become the president of a country. Yani ukitembelewa, yani unataka tu kama pate tu ma potholes ukiingia tu from the airport. Na yani wasee wenye we umesomea UK, umepata first world education, umeinteract na hizo raya, you know how systems run, and then you're given an opportunity to run a place and you run it down instead of running it. Au mse uni disappoint sana.
Yeah, man.
Eh? 'Cause
Yeah, Moi iko na
Mbaya
hata ukienda
nini?
sana.
kwa nini, meals na nini na nini, everything, but umse aliallow tu vile alipata tu inchi, ataiacha wasi.
So yeah, wacha to go back to fitness. Ntakurudisha kwa politics kwa mbele,
Yeah.
Sawa.
but to go back to fitness, so kuna hiyo question moja uliniuliza, maybe hatuku expound on.
Yes.
Ukonaniambia juu ya taking breaks. So kwani na need kutake a break from a gym, like for ukasema nitake like a 1 month break, sio nitakuwa nimenona?
No, one week. One week.
One week.
Yeah.
Oh, okay. Why?
Unajua, if you're training hard, after maybe 9 to 12 weeks, si yetu inakwanga 10 weeks, alafu tunachukua break. Kwa sababu program yetu yenye huwa tunapanga, tunatakanga tu experiment for a cool not less than 6 weeks na iende up to 10 weeks hivi, ndio tujue kaa hiyo program inawaka. Unajua si you train hard same na vile wewe una train,
Yes.
mwili pia huwa ina accumulate hiyo
Injuries na fatigue.
si injuries, hiyo stress.
Fatigue.
Unakuwa, yeah, hiyo cortisol, uko under stress kila siku.
Oh, okay.
Yeah. Una train kila siku, unaumiza joints kila siku, yani ni kuoveruse tu. It's like wear and tear pia, una slow down kidogo. Na breaks ni muhimu, and then after that one week unakama una change program. That's how we do it.
Oh, okay.
Yeah. Hiyo break ni muhimu juu ya kupea kila kitu break, hadi central nervous system, bro. Unajua central nervous system yako hata time umelala bado inakuwa kazi, sindio?
Yeah.
Ehe, hata time umelala iko tu kazi, yani it's hardly takes a break. Yeah, so inakuanga saa pia muscle uipe break. Ni kama vile unalalanga saa jioni usiku, unapumzika hivi, unapatia muscles zako break from moving kabisa. Pia sasa unafaa uchukue break from the gym, yani upumzike, uondoke hata hiyo kwa hiyo space ya gym, hata usiingie. Yeah, ni very necessary for the body, yani hizo stress levels pia zishuke chini, then unarudi.
Oh, okay. Na sometimes nafaa kucheck after how long?
Ku break sema every 10 weeks.
Yeah, like after how long? Oh, every 10 weeks.
Yeah.
Okay. I think this time, because the first time ile nilitake break, I think at least ya one week, ilikuwa straight after nianze, bcause kuna time sasa straight after nianze nilitravel and I think I stayed away for like a week, na nikiwa huko sikufanya tizi yoyote.
Yeah. Okay.
But 10 weeks inamaanisha that's basically 2.5 months, yes? So ilikuwa ni April, so nilikuwa nafaa kutake another break at least July, sindio?
Yeah.
But sasa niko sure kuna break naenda kuchukua, what is it called, in October. So should I still take a break hapa in between before nifike October?
Sasa since ulihepa hiyo cycle ya kuchukua break July, sasa unaweza endelea tu mpaka Oktoba.
Plus considering pia wewe una work out 3 days a week.
Yeah, 'cause October niko sure.
Pia wewe una stress more. The more the number of days you work out in a week, the higher your stress levels.
Days. 'Cause mi niko nataka kuipush to 4 days, at least 4 days a week.
4 days now utakuwa, hebu imagine 4 days kusikia hiyo brutality ulisikia leg day jana. Unasikia tu hivyo brutality, yani 4 days a week sasa.
Yeah.
That's so much stress. Kama mimi sahii nafanya hivi mguu yangu nasikia tu kuna umwa tu. Chungu huku iko sore, iko na nini tu hivi.
Yes.
Yeah, so at some point una take a break from that. Yeah.
Oh, unaenda una nini? Una
Yeah, ni kama vile soja akiwa kwa war zone. At some point anaruhusiwanga arudi kwa familia yake. Anapewa kama mwezi 2 hivi ya kunjoti.
Yes.
Kunjotika hizo ma blue balls zimejaa huko hivi. Then anarudi war.
Okay.
Unaona? Pia ukitake a break pia inakurudishanga na a renewed sense of energy, motivation. Unarudi. Ndio utarudi, weights zitakutesa tesa, zitadrop zenye ulikuwa unainua. But ni kama ulikuwa umeenda like kutake a break sasa kubreathe tu.
Yes.
Very necessary. Yeah.
So ukisema one week hiyo ni 7 days.
Hauingii gym. Kama umaliza gym yako leo Friday hivi, na hiyo wiki ingine uingii gym, utaonekana gym ile Monday ingine. Yeah.
Oh, that's close to kitu kaa 10 days hivi. Okay, so kifika hapo unasema sasa ita go back to kushake shake tena.
Yeah, hivyo sasa.
Na hiyo siku ya kwanza si pia itakuwa ni uchungu, itakuwa ni kama haikuwagi ni uchungu.
Ah, ikuangi uchungu. Uchungu ni ile ile tu. Hey, uchungu inaanzanga ukitake break from 2 weeks sasa. Ndio unasikia uchungu ingine crazy. Uchungu ni ile ile tu yenye ulikuwa unasikia tu. Yeah.
Oh, okay. Alafu pia of course hii story ya it takes 7 to 8 years to have natural muscles. Hiyo uko namaanisha nini ukisemaga hivyo?
Hiyo saa ni ile yenye unataka kufika competitive level. As a gym bro, sasa wewe ni beginner.
Oh, okay.
Yeah. 7 to 8 years unakuanga uko ready kuanza kucompete. Yeah.
Hiyo ni ile time una okay.
Umebuild muscle vizuri, yani muscle tuseme mse kama yeye anapa hivi, mse amekonda hivi. Aingie tu gym aanze kubuild muscle, naweza mpea miaka 7 kama ana intend kuwa professional bodybuilder, atakuwa ready. Hiyo ni natural sasa.
Oh.
But with enhancement you can cut that down to 5.
Na hii sasa hiyo anaingia gym how many days a week?
4 or 5 days.
Oh, 4 to 5 days, eh? At what point does it become too dangerous? At what point does it become too much gym?
Gym.
Because for example, trainers, si trainers wengi wakigi 6 days a week, eh?
So, Yes.
So hii 6 days a week, si wengi wao train to the whole 6 days ama?
Trainer mwenye ako na kichwa mzuri, yeye train 4 days tu.
Oh, okay.
Ukiona msee ana train kila siku, plus hiyo fatigue, kutrain wasee ni kazi ngumu bro. Unaona vile huyo boy anakutrain? Unaona kutrain wasee kama wanne hivi, kwanza back to back.
Yeah.
Hey, huwa inachosha. Unless wewe ni yule trainer mwenye hauko serious na kazi yako, wewe kazi yako inakuwa kupangia watu macircuits hivi. And then unaacha warukaruke hapo hivi alafu waende shughuli zao. But you are paying attention to your client hivi, unaangalia rep by rep. Bro, kuhesabu reps 1, 2, 3, 4, 2 sets, 6 workouts. Then ufanye hivyo for 4 people. Nafikanga time unaketingi tu chini hivi ujisikii kufanya anything else. Yeah, so trainer mwenye ati anafanya hiyo kazi yote na bado unapata ana train kila siku. Huyo sasa labda ako na nguvu zingine extra pia kwa sababu inakuanga impossible. Yeah, most trainers wana do 4 to 5 days pia.
Oh, so kaa na work 6 days, siku mbili ni kurest.
Yeah. Sasa rest ya trainer sasa unajua trainer kwa gym ndio mboka yake. So lazima afike gym.
Yeah.
Msee kama mimi weno, kama leo vile tunapiga podcast. Weno inakuanga siku ya kuketi hivi chini the whole day vile nimeketi. Doing nothing.
Yeah, okay.
Maybe something on the laptop. Niko kazi, niko meal plan, niko consultation, niko video call. Niko hizo vitu. Mi kuna time kwanza ilikuwanga ni Sunday, isipokuwa vile siku hizi napeleka mtoi pale Sunken jioni ya skate. Sunday sikuwa natoka kwa bed.
Oh.
Sikuwa natoka bedroom jioni saa 9. Yeah. Nilikuwa natoka tu naenda jikoni. Chapama naitisha tu food hapo hivi kwa bed. Yeah, total rest.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu mkisemaga 8 hours rest inamaanishaga ni 8 hours deep sleep ama ijalishi kaa ni deep?
Sasa rest, kuna kuanga na rest. Rest na recovery. Rest ni kama vile sahi tumeketi hapa, hakuna kitu tunafanya. Tuna rest, ndio? We are merely talking, we are spending very little energy sahi.
Yes.
Now we are resting. Now when it comes to recovery, it include nutrition, kukula na kulala na kuhydrate. Yeah. So hiyo recovery inafaa ifanywe for like hizo 8 hours. Yeah, 7 to 8 hours.
Oh.
Yeah.
Okay.
Hizo ni vitu mbili.
Sarapta. We, nini ilifanya ukateka break? 'Cause umetake break refu saizi.
Unajua last year you guy ni vile nilipiga stand up nikafanya January, February. Nikatulia tena, lakini muandaga sometimes twice a week. So unajua saa hii na operate na ile ya kulipa per day. Ile unaenda na wapatiana 100.
Nakusimamia.
Ile yenye waga tuna train na unapata raya ya gym iko tu kwa mlango. Tusiepe na do. Lakini nataka nirudi sasa ile yenye Gachau amesema hiyo 5 days a week. Unajua hiyo inakuwa ni serious hii guy.
Hiyo ni 4 days, eh? So unasema 4 5 ni kujipush sana, si ndio?
Unaona 4 days, shida ya 4 days ni moja, kuna siku kama mbili huwa una have kutrain 3 muscle groups instead of 2. Na hiyo ni siku ya chest na most probably pia siku ya shoulder. Na hata nikwambia kutrain 3 muscle groups, kutrain vile sisi utrain sio fun. Hiyo sasa inakuanga ni stress levels zingine crazy unapatia mwili. Hiyo squat ni train biceps to failure, shoulders to failure, na ni train pia macalves to failure. Hiyo mwili nimeisumbua sana. That is stress to my central nervous system. Yeah. Now with 5 days you get to train two body parts kila siku comfortably, yeah.
Also ni
Oh, unaona training part mbili? Ai, mimi jo nikipiga tu squat nimemalizana na hiyo story jo, nikejani.
no na rest kwani? So unakaa gym for how long?
Ai, mimi sana sana wana hao.
Yeah.
Sasa mimi ni wana.
Si nilikuwa nimekushow ile time ile nilikuwa nimekushow kuna raya zile muaga nimeidentify. Gachau anajua kuna wasee gym kifua wako na nguvu sana, mguu hawana nguvu. Kuna wasee mguu wako na wanapenda kufanya mguu, kama kuna msee mwingine anakuwa footballer, so anapenda sana kutrain mguu.
Yeah.
So nikitaka kutrain mguu namvutia, tunamwambia buda leo tunaingia zoezi. Sasa tunapiga naye wana wa mguu, mimi najitoa.
Oh.
Hiyo round nyingine kuna msee mwingine kama sasa hiyo area yetu anapiga chest ingine heavy mbaya. So hata watu wengi utrain naye. Wanasemaga tu ukitaka kutrain na hii raya weka chest. Hapo sasa atachangamka. Watu wa zoezi wanajua. Kuna msee tu anaweza kuwa hana psych, but ile maswala anapenda ikianzwa unapata amechangamka immediately.
Kweli.
But uliniambia disadvantage ya kama hiyo base ya so hivi ni tuseme tu umeamua unaenda leo incline, eh? Utangoja sana kabla ufikiwe 'cause kuna mara ya mob zimepanga line.
Yeah. Yeah, si unajua weight ziko kidogo and then kuna wasee kaa kina Gachau.
Yeah.
Juu unajua ni weight zile za 15 kg. Amekuja akachukua maybe ziko 10, amechukua zote tano huku tano. So,
Yeah, mna.
Gachau anajua masaibu ya hizo magym. Zile gym unaendaga unapata weights, unajua.
Za mtaani, eh.
Especially kupata wazito kaa watatu.
Ni hivyo. Gym inafaa ifungwe.
Unaambiwaga tu
Wazito watatu wakiingia inafungwa.
Yeah.
juu kuna hizo weights moja maybe ni 20 kg, 20 kg ziko kaa mbili mbili tatu tatu. Huyu mzito mmoja amezichukua, huyu mzito mwingine amechukua.
So hiyo 1 hour yako unaweza pata umeguza kitu 10 minutes.
Hizo raya zinaongeaga mbaya, nasema chukua tu hizo za ladies, unajua kuna dumbbell zile ndogo ndogo.
Umeenda mtaa.
Unaambiwa chukua tu hizo za wamama uanze nazo pale. Tukimaliza tutakuachia weight. Ni kitu inajulikana magym zenye unajua zinakuwaga ziko hazina weights kibao hivyo. Lakini sasa kama next gen you guy. Pale niliona dumbbell zinaanza. You guy from
Yeah.
Juu hii raya after workout alienda nini photography session.
corner.
Sasa tumechill hapo, tumechill na mwaf jo 20 20 minutes.
Nilienda pale kwa madumbbell.
Yeah, anapiga picha.
Right? Yeah.
Moja kunazusha juu watu piga picha nini, but yeye alipiga after session.
Ni sawa, hiyo inaisha.
Wakishapiga session
Mi nilipiga after session.
ndio sasa na nini.
During the session ndio tufanyange hiyo bado.
Yeah. But sasa nini kitu sikukuelewa, ulisema tu ukiingia kwa gym hakunaga like workout ya kunini, huenda tu straight kwa weight.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So unaanza na weight ndogo ama unaduaje?
Unaona the first set ya workout, hiyo ndio warm up yangu hiyo.
So but ni weight kidogo ama?
Upigagi warm up buda boss?
Kama siku ya squat, warm up yangu inakuanga ni empty bar. Reps mbao tu, slow controlled tu.
Haupigagi aerobics ya kuanza, for example skip rope nini nini?
Hapana, usifanyange hivyo. Haina maana.
Haurukagi hiyo kamba hiyo?
Haina maana hiyo. Hiyo ni kwenda kuspend calories zenye unafaa kuwa ukispend kulift weights. Yeah.
Oh.
So ukiingia,
So enda ulift weights, ukibakisha calories utaenda kuzimalizia huko baadaye.
so tunanauliza, so umeingia mse kama wewe, so ukiingia the first weight una lift ni ngapi?
Yeah. Kama ni squat, bar empty, hiyo hata huwa
By empty ni 20 kg.
Hiyo ni 20, si ndio?
sihesabu, hiyo ni warm up.
Haya ama uhesabu hiyo 20 kg.
Hiyo huwa tuhesabu, hiyo
Oh.
Yeah.
itarekodiwa kwa book. Saa ya kwanza inakuwa ni plate moja, set ya kwanza 15 reps. Set ya pili ni plates mbili each side.
Plates za how 20.
20, 20, yeah.
So ni kama umeanza na 40.
So nimeanza na kilo 40 naruka 80 and then top set yangu ya squat inakuwa kitu kilo 150.
Oh, okay.
So you tuseme ka uliingia gym at 4 p.m. sharp, hii 150 unaifikia at what, by what time?
Hiyo 150 ndaifikia by 4 408 hapo.
Damn. So 8 minutes umetoka from 0 to
Eight.
Mimi I never spend, huwa si spend more than, in fact kwa squat ni wana spend time mob juu ya empty bar.
0 to 150.
Mahali penye set ni mbili mbili. I never spend more than 5 minutes on a machine.
Oh, ni hapa.
Kwa sababu kumbuka si rest. Na hii 5 minutes ni ile tunasumbua na wales.
Oh, unaga hizo breaks, breaks.
Na ni hiyo ni set ya pili tunasumbuananga juu set ya pili nayo inakuwa painful sana. Sisi hakuna kurest, hakuna kupiga set mingi, mbili mbili tu tukienda.
Oh, mnapiga set mbili?
Mbili mbili.
Ah, basi hiyo 1 hour ni kaa ile mupiga hivi. Set mbili mbili, 1 hour uko fiti.
Mwafsa inainua the most umeinua within the 5 months.
I think ni 50. Na lakini bado siko poa nayo kabisa.
Just
Hii 50 ya nini?
bench press.
Ya bench press bado siko sawa kabisa.
It's okay. Hiyo iko sawa, ita grow with time. Tunajua pia ni muscle.
Yeah, ina grow.
Ya muscle pia huwa ina take time kuitrain kufanya for a
Yeah.
Alafu unajua sikuwagi balanced kabisa juu sema mkono ya kunyonga iko strong kabisa.
specific function.
Hii mkono ingine bado iko. Inua deki jo
Bado ina aspire tu.
Yulanga.
Itabidi uchange mkono wa kunyonga.
Yeah, but sasa nyinyi raya za gym jo, ule msee gym alafu inabidi anyonge baadaye ni shida jo. Yeah, waseka nyinyi wale over.
Yo, bro, mkono iko nini?
Yeah, waseka nyinyi wale si mkono iko flexible.
Kunyonga ni mental, bro. Kama unanyonga unaharakisha hiyo story before ancestors waanze kukuambia ni ufala gani unafanya. Last pia si poa kumwaga seed yako bana. Sasa kunyonga watu wasinyonge. Watu wasinyonge, si mzuri.
Raha ya kunyonga hapo wagamwafu waga
Yeah,
Si mzuri.
ameshikilia
upenda sana kuenjoy wasee. Hata nakumbuka vile nilikuwa na joke ya religion nilibonga je hiyo. Na God iko pahali anamwaga kama Onan. Onan si alimwaganga seed yake on the floor.
Aliambiwa hauwezi mwagililia bibi ya ndugu yako.
Aliona na yeye you guy.
Tunasema Mungu ana take a break kutoka kuangalia accident, anakuja kuangalia nani anamwaga nje.
Yeah. Shida ni gani hizi?
Iko like, what is happening in Mirem?
Anazubaishwa na hiyo kidogo kidogo ndege imeanguka.
Yeah. Yo zuwaishwa na vitu zingine jo. Yeah.